Mapango ya Kariba yanahusishwa na historia ya uhuru wa Kenya. Ni eneo ambalo lilipewa jina la aliyekuwa Jenerali Kariba ambaye aliongoza vita vya Mau Mau eneo la Nyeri dhidi ya wakoloni wa Uingereza. Kariba aliongoza batalioni ya Hikahika baada ya Jenerali China kukamatwa na wakoloni. Mapango ya Kariba yalitumika kama maficho ya Mau Mau kutokana na kuwa waliyaelewa vyema zaidi ya wakoloni. Kariba wakati mmoja aliwahi kupigwa na kujeruhiwa sana na wakoloni kabla ya kutupwa katika mto huu wa Kariba, ila hakufariki.
Wauva cieragwo uva uva kĩama chibi Mau Mau rwĩ too much.
Wachira wa Nyeri ambaye ana umri wa miaka 88 anakumbuka baadhi ya matukio ya wakati huo.
Mmoja wao alitoka hapa na akaenda akaonana na msichana na ako na bunduki, naye msichana alikuwa anajua mahali Mau Mau wako, akapelekwa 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 mpaka akashikwa ni Mau Mau. Badala ya kuuawa aliambiwa ni bunduki tunataka wewe uende.
Ni taswira ya kupendeza huku miamba kwenye mizizi ikivutia zaidi. Mandhari hii inakupa utulivu hasa kutokana na kuwepo na maji yanayotiririka. Waumini wa dini na wale wa kimila wakati mwingine hujumuika hapa kufunga na kuomba. Japo maeneo haya yana historia ndefu ya Kenya, bado hayajahifadhiwa. Eric Gethoi anasema mahali hapa panaweza kuwafaa kiuchumi yeye na vijana wenzake endapo serikali itachukua hatua zinazofaa.
Hapa sasa sisi tunaweza uliza tu serikali kama vijana wa hii area wakitengeneza kitu mzuri hapa kama mkahawa ama kitu inatengeneza pesa ama kuelimisha watu, pia sisi tutasaidikia hapo.
Watu wengi wanaweza kuja kama wasungu, Waafrika, watu wote. Hata tukiona pahali pazuri sana, hata kupumzika huko chini ni mahali pazuri.
Afisa mtendaji wa biashara, utalii na utamaduni katika kaunti ya Nyeri, Diana Kendi, amesema ukosefu wa bajeti ya kutosha umesababisha kutohifadhiwa kwa mapango ya Kariba. Mto ambao unaelezea vema historia ya ukombozi, na sasa wakazi wanaitaka serikali ya kaunti kugeuza makao haya kuwa ya utalii. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, Kiangonina, kaunti ya Nyeri.